Kwamba serikali ya mkoa huo tarajia kuwakutanisha wachimbaji wadogo na wale wa kati pamoja na makampuni yenye teknolojia ya kisasa ili kuboresha shughuli za uchimbaji na uchimbaji wa madini ya dhahabu uwe na tija na wenye kutumia gharama ndogo. Mwanahabari wetu Esther Sumila anatueleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Geita amesema msukumo wa kufanya maonyesho hayo ni kutokana na mkoa kuongoza kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu nchini, ambapo ni zaidi ya asilimia 35 ya dhahabu inayozalishwa nchini.
Tangu mwezi wa tano ambapo tulirekodi kabla ya lile zuio tulikuwa na kilo 68, kilo 48 ilipatikana Mwanza, kilo 20 ilipatikana Geita kwa dhahabu ya Geita baada ya kuchenjuliwa, jumla ilikuwa ni kilo 68. Lakini mwezi uliofuatia tulipata kilo 104 mwezi wa sita. Mwezi wa saba tukapata kilo 137. Mwezi wa nane bado ripoti sijapata ripoti kamili, lakini mwelekeo ni kwamba tumezidi kilo 100.
Maonyesho haya ambayo ni ya kitaifa yatawakutanisha wachimbaji wa dhahabu, wachenjuaji wa dhahabu, wasambazaji wa kemikali, wanunuzi na wauzaji wa dhahabu, wizara za sekta ya madini, nishati, biashara na wadau wengine. Na hapa baadhi ya wachimbaji wanazungumzia juu ya fursa hiyo.
Tunaona kama ni nafasi pekee ya kuonyesha shughuli zetu ambazo sasa tutazitangaza rasmi.
Watu watajifunza vitu vingi na watu wataona kwa uhalisia kazi zetu zinavyofanyika.
Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika Septemba 24 hadi 29 mwaka huu na yataibua fursa zitakazowekezwa katika hatua mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani wa madini ya dhahabu. Esther Sumira, Azam News, Geita.